Tunaweza. Sisi wana vikoba mashujaa, tukiamua jambo, tukiamua jambo tunaweza, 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 tunaweza. Sisi wana vikoba mashujaa, tukiamua jambo, tukiamua jambo tunaweza, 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 tunaweza. Sisi wana vikoba mashujaa, tukiamua jambo
Kama ilivyo kawaida yetu sisi kama taasisi ya YEMCO ni kuwezesha vijana kwenye kiuchumi, na leo ni siku nzuri kupitia kikundi chetu cha UWAWASA vicoba Group ambacho ni kikundi cha wasafirishaji kuweza kumpatia Bwana Juma Dau, Salim Jumanne Dau. Leo tunampatia gari hii aina ya Toyota kwa ajili ya kufanyia biashara. Itakuwa ni gari yake kwa ajili ya kufanyia biashara. Ni mwendelezo wa utoaji wa vyombo vya moto hasa kwenye sekta hii ya vyombo vya usafirishaji na vyombo vya moto. Leo ni kwa namna nyingine tena tunatoa gari kwenye kikundi cha UWAWASA vicoba Group ambako kiko chini ya taasisi ya YEMCO kwa ajili ya kuongeza kipato kwa Bwana Dau. Bwana Dau pamoja na mwenyekiti, naomba sasa rasmi kukabidhi. Hizi ni hati au kadi za gari ambazo Bwana Dau leo tunamkabidhi kwa ajili ya kufanya biashara hii. Hii gari Bwana Dau sasa ni yako na utaenda kuanza kufanya kazi na baadaye uanze kufanya marejesho. Kwa hiyo rasmi sasa tunaifungua hii gari na tunakukabidhi sasa rasmi, imekuwa yako. Jamani, makofi yote kwa pamoja. Na funguo ya gari ya Bwana Dau ni hii. Hii ni funguo ya Bwana Dau, naomba na yenyewe nikabidhi. Leo umepokea ndinga hiyo kwa ajili ya biashara.
Kwa majina naitwa Salim Jumanne Dau. Nilijiunga mwaka mmoja uliopita na namba ya wanachama wangu namba 26B. Baada ya kujiunga miezi mitatu ya mwanzo nikaja nikakopa milioni 3. Nililipa ndani ya miezi 5. Baada ya hapo nikakopa milioni 13,500,000 kwa ajili ya malengo ya kupata gari. Baada ya kupata gari ndio hii leo nimekabidhiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru wanachama wote kwa ujumla kwa kunisapoti. Baada ya kupata hii gari, changamoto niliyokuwa nayo ni kurudisha marejesho, sababu hii pesa ni ya watu, sio yangu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto niliyokuwa nayo. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe afya, nipige kazi. Na washauri vijana wajiunge na YEMCO vicoba ili wajiendeleze kufikia malengo, sababu hapa sio ubabaishaji, hapa ni vitu ambavyo vilinyooka, wako makini. Viongozi wetu wanajitahidi, wako makini kiukweli.
YEMCO vicoba, YEMCO vicoba itazingatia.
Nitadumisha
Upendo, uaminifu, ushirikiano na uwazi.
Pasha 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 pasha